Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan amezindua utoaji wa chanjo ya saratani ya mlango wa kizazi kwa wasichana wenye umri wa miaka 14, lengo likiwa ni kutoa chanjo hiyo kwa watoto 600,000 mwaka huu katika maeneo mbalimbali nchini. Uzinduzi huo umefanyika Dar es Salaam ambapo kwa mujibu wa takwimu za taasisi ya saratani ya Ocean Road za mwaka 2017/2018, saratani ya mlango wa kizazi ndiyo inayoongoza kuwa na wagonjwa wengi kwa asilimia 32.8 na asilimia 38 ya vifo vinavyotokana na saratani hapa nchini husababishwa na saratani ya aina hiyo. Sheila Mkumba ametuandalia taarifa ifuatayo.
Ni uzinduzi wa chanjo ya saratani ya mlango wa kizazi uliofanyika katika viwanja vya Zakhem jijini Dar es Salaam, ambapo leo hii Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan ameongoza uzinduzi huu, na miongoni mwa mambo ambayo ameyagusia ni kuhamasisha wazazi kuwapeleka mabinti zao waweze kupatiwa chanjo hiyo, lengo likiwa ni kupunguza idadi ya vifo na watu wanaougua saratani ya mlango wa kizazi, lakini pia kuokoa gharama za matibabu ambazo zinatumika katika kutibu ugonjwa huo.
Bila kuhusisha gharama ambazo familia inaingia kumuuguza, kumsafirisha, kumpeleka Ocean Road na kurudi na mambo mengine yote hayo hayajaingizwa. Lakini ile kujua kwamba na saratani na matibabu ya awali ni shilingi milioni 5 kwa kila mgonjwa mmoja. Gharama hizi ni kubwa sana. Hivyo kwa kuwa chanjo ya kuzuia ugonjwa huu ipo, ni muhimu tushirikiane kwa pamoja ili kuwakinga binti zetu na ugonjwa huo na tupunguze mzigo mkubwa wa matumizi kwa serikali. Badala ya kupeleka kwenye saratani, pesa hii itapelekwa kwenye mambo mengine.
Kwa mujibu wa takwimu za Ocean Road, tuna wagonjwa wapya kila mwaka takriban 50,000 wanagundulika na saratani, na katika wagonjwa hawa 50,000, Mheshimiwa Makamu wa Rais, asilimia 33 ni wagonjwa wa saratani ya mlango wa kizazi. Nimepiga mahesabu ni takriban wanawake zaidi ya 16,000 wanapatwa na saratani ya mlango wa kizazi kila mwaka nchini Tanzania, ikifuatia saratani ya matiti asilimia takriban 13.
Wakati uzinduzi huo ukifanyika, wapo wazazi waliojitokeza kuwaleta mabinti zao kupatiwa chanjo hiyo, ambapo mabinti 250 wanatarajiwa kupatiwa chanjo hiyo katika eneo hili.
Nimehamasika kumleta binti yangu ili aje apate chanjo, kunisababisha mimi nisiende kumpeleka kwenye matibabu, maana matibabu yake ni gharama zaidi. Kwa hiyo nawasihi kina mama walete mabinti zao kwa wingi kwenye vituo vya afya kwa ajili ya kupata chanjo.
Huko Zanzibar, mke wa Rais Mwanamwema Shein ameitaka jamii kushirikiana na Wizara ya Afya ili kufanikisha chanjo hiyo ya saratani ya mlango wa kizazi iliyozinduliwa leo visiwani humo, na kuwataka wananchi kutoendeleza imani potofu pindi wanapoletewa chanjo za magonjwa mbalimbali.
Naamini kwamba uzinduzi wa chanjo hii kwa Unguja na Pemba ni safari nyingine ya mafanikio ambayo wananchi wa Zanzibar tumeanza kwa kujiandaa vizuri.
Wasichana wapate chanjo kwa sababu chanjo hii ni muhimu hasa kwa sisi wasichana ambao bado ni wadogo.
Serikali imesema hadi kufikia mwezi Disemba mwaka huu imedhamiria chanjo hiyo itolewe kwa wasichana milioni 3 nchini, endapo kila binti mwenye umri wa miaka 14 atazingatia umuhimu wa kupata chanjo ya saratani ya mlango wa kizazi. Sheila Mkumba, Azam News, Dar es Salaam.